Mheshimiwa Spika, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendeleo mkubwa ambao ametupatia wananchi wa jimbo la Bukene kwa kutupatia mradi wa kielelezo. Kwa mara ya kwanza jimbo la Bukene tunapata mradi mkubwa wa kuyapeleka maji ya Ziwa Victoria Bukene kutoka Nzega, ambao ni mradi wa bilioni 29. Huu ni mradi mkubwa sana kwa sababu ni mradi mmoja tu wa sekta moja ya maji. Kwa hiyo bilioni 29 ni fedha nyingi sana. Mheshimiwa Spika, huu mradi ndio unakwenda kuwa suluhisho la matatizo ya maji katika jimbo la Bukene. Tumekuwa na matatizo sana ya kupata maji chini ya ardhi. Tukichimba visima, visima vingi kwanza havina maji, na ambavyo vina maji kiangazi vyote huwa vinakauka. Sasa mradi wa maji ya Ziwa Victoria unakwenda kuwa suluhisho kwa sababu sasa tutakuwa na uhakika wa kupata maji muda wote, iwe masika iwe kiangazi. Kwa hiyo mradi huu unakwenda kutupatia maji kwenye vijiji 20 na vitongoji zaidi ya 100. Kwa hiyo inakwenda kuwa suluhisho, na hii ni awamu ya kwanza. Mradi huu utapopita kwenye kata za Shigamba, Itobo, Uduka, Mwamala, Kasela na Bukene, na baada ya hapo sasa awamu ya pili utakuwa ni kuyatoa maji sasa haya hapo yalipofika na kuyapeleka sasa kwenye kata zilizobaki za Mogwa, Mbutu, Mambali, Semembela, Kamaharanga na Isagehe. Mheshimiwa Spika, nakubaliana na waheshimiwa wabunge wote ambao haturidhishwi na bajeti ya maji kupungua. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, umuhimu wa maji sina haja ya kuueleza kwa sababu watu wote wameshaueleza, lakini kuna tatizo lingine pia. Pamoja na bajeti ya maji kupungua, lakini hata hiyo bajeti iliyopangwa maeneo mengi haiendi kikamilifu kama ilivyopangwa. Kwa mfano tu katika halmashauri yangu ya wilaya Nzega, huu mwaka ambao unaisha mwezi ujao, tulitarajia kupata bilioni 10 za maji, lakini mpaka sasa ambako umebaki mwezi mmoja tumepata bilioni 5 tu, na sioni uwezekano wa mwezi mmoja kupata bilioni 5 zilizobaki. Kwa hiyo kuna tatizo lingine, pamoja na bajeti kupungua, lakini kuna hili tatizo pia, hata hiyo iliyopangwa pia mwaka unafika fedha hazijapelekwa. Kwa hiyo ushauri wangu kama walivyosema waheshimiwa wabunge wengine ni kwamba maji ni muhimu mno, na fedha zote zinazopangwa kwa ajili ya maji zinapaswa ziende 100%. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi na ninaunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.